Michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni amani na michezo pia ni kwa ajili ya afya zetu. Jeshi la Polisi tumekuwa tukihusika sana kwenye michezo mbalimbali. Katika mazingira hayo tumekuwa tukitoa elimu kuhamasisha wananchi kwanza kuwa pamoja na jeshi la polisi, kwani jeshi la polisi tunafanya kazi karibu kabisa na wananchi ili kuweza kutimiza jukumu letu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Jeshi la Polisi tumekuwa tukihusika sana kwenye michezo mbalimbali. Katika mazingira hayo tumekuwa tukitoa elimu kuhamasisha wananchi kwanza kuwa pamoja na jeshi la polisi, kwani jeshi la polisi tunafanya kazi karibu kabisa na wananchi ili kuweza kutimiza jukumu letu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Vijana ndiyo nguvu ya taifa. Ninawaasa sana tuache vitendo vya Uvunjifu wa sheria, wizi, ujambazi na matumizi ya madawa ya kulevya. Badala yake tujikite katika kufanya kazi ili taifa lipate mafanikio kutoka kwenu, kwani taifa linawategemea.
Mkoa wa Iringa, Mbeya na Ruvuma ambao wote hao wapo kwenye haya mashindano. Hivyo kwa namna hiyo kwenda tukawa na vipaji vya mazingira tofauti tofauti. Yamepiga hatua. Mwanzoni kabisa ilikuwa ndani ya mkoa wa Njombe tu, lakini baadaye tumeendelea kuzialika timu na wao kuona mashindano yana tija na haja, hivyo wameona na wao waweze kuingia na kuweza kuimarisha mahusiano kati ya vilabu vyao na vilabu vyetu vilivyopo ndani ya mkoa wetu wa Njombe na vilivyopo Mtwango. Zawadi zetu kwa washindi, kwa bingwa atapewa ng'ombe mmoja, kombe, jezi seti moja na mpira. Mshindi wa pili atapewa mbuzi wawili, jezi pia na mpira. Lakini mshindi wa tatu atapewa jezi seti moja na mpira mmoja. Mshindi wa nne atapewa jezi. Lakini pia kutakuwa na washindi mbalimbali kwa maana ya mfungaji bora, mchezaji bora, timu yenye nidhamu na zawadi kadha wa kadha kulingana na watu watakavyokuwa wamefanya vizuri na makocha atakavyokuwa wameona ni watu gani wamefanya vizuri zaidi na wanastahili zawadi gani. Hivyo vyote tumekwisha kwenda kuviandaa.
Somaso, kwa maana tumekuwa tukipambana sana huku chini.
Njombe tunapaswa tuunganishe nguvu ya wadau wote wa michezo ili tuone njia nzuri na njia sahihi ya kuweza kuyapata mafanikio ya kisoka Njombe. Njombe ni aibu kuwa na mkoa ambao hauna timu ligi kuu au ligi daraja la kwanza au la pili. Hii ni aibu kwetu. Tulikuwa na Njombe mji ishashuka daraja. Kwa hivyo sawa, tumeshashuka, lakini tuna namna nzuri zaidi ya kuweza kujipanga ili tuone namna ya kuweza kwenda mbele zaidi na soka letu la Njombe. Na Njombe hilo tunaweza.
Tuna timu hata ligi daraja la kwanza.
Hapo kwa upande wa wadau ni kuwahamasisha sana wajitokeze kwa wingi na kuchangia, sababu michezo ni gharama. Na hapa niwapongeze hata waliokuwa wameandaa hii mashindano, na tunaona jinsi gani vipaji vingi ambavyo vipo. Sema hatujapata wadau wa maana kuhakikisha kwamba wanawasukuma mbele katika kuhakikisha kwamba soka la mkoa wa Njombe linasimama kama mikoa mingine, kwa sababu nimekuwa kiongozi wa soka especially kwenye Njombe mji, lakini tatizo lilikuwa ni moja tu, watu kuto kujitoa kuchangia gharama za uendeshaji wa timu zetu tulizonazo.
Ninawaambia wadau wengine waanzishe haya mashindano kwa sababu kaka Hans anajitahidi sana na anajitoa sana. Pia naomba wadau wengine waanzishe mashindano kwa sababu tunakutana watu mbalimbali, hatufahamiani. Mashindano yanawakusanya sana watu, umeona? Kama watu wameacha shughuli zao kuangalia mpira, wameacha pombe, wameacha mambo ya ajabu nje kuangalia mpira. Kwa hiyo wadau hawa wakianzisha mambo kama haya, mambo ya mipira, watu wanapata muda, hawawezi kwenda kufanya mambo ya ajabu, waje mpirani wanaangalia mpira, wanarudi.
Kubwa sisi kama Golden Ballers tunaangalia kwenye maono ya mbali. Hii ni timu lakini pia ni sehemu ambapo vijana wanajifunzia mpira, vijana wanatafuta maisha yao. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajipanga ili tuendelee kutengeneza msingi ule ule mwanzo mwisho. Tulikuwa ni mabingwa watetezi, lakini bado tunaamini tutaendelea kuwa mabingwa Kadri mashindano yanavyoendelea. Kama unavyoona mashindano yetu yana muda mrefu, ndani ya miaka 10. Sisi tumeanza msimu uliopita kushiriki, tumechukua ubingwa kwa mafanikio, ni mara ya kwanza lakini kwa mafanikio, na tunaendelea hapo, tuendelee kupambana, mwisho wa siku tuendelee tuweke historia. Tunataka tuchukue back to back.
Kauli yetu mbiu ya mashindano yetu ya 2023, tuilinde amani tulio nayo. Tuilinde amani tulio nayo. Tuna Tanzania moja yenye amani na upendo. Tuzidi kushikamana, tulipende jeshi letu la polisi.